Miili ya watu watatu wa familia moja ambao ni mama, mtoto wake na mdada wa kazi waliokutwa wameuawa na watu wasiojulikana na kuchomwa moto hivi karibuni katika eneo la ndani ya msitu wa hifadhi ya Korogwe Fuel, kijiji cha Sindeni wilayani Handeni mkoani Tanga, inatarajiwa kuagwa leo Septemba 27, 2024 kisha kusafirishwa hadi Mwika mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya maziko hapo kesho. Watu hao waliouawa ni mkaguzi wa ndani wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe Johaine Shao ambaye ni mama na mtoto wake aitwaye Deidani Lamek Shao mwenye umri wa miaka 7 ambaye alikuwa anasoma darasa la tatu pamoja na dada wa kazi, ambapo kwa mujibu wa taarifa ya kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Muchunguzi aliotoa Septemba 24, 2024 ni kwamba Septemba 23, 2024 saa 3:45 usiku jeshi la polisi lilipokea taarifa ya kwamba ndani ya misitu hiyo kuna watu wameungua moto. Mchunguzi alisema askari polisi walifika eneo hilo na kukuta kuna gari aina AST lenye nambari T305 EAL linaungua moto na pembeni yake kukiwa na watu wawili wameungua kwa moto. Baada ya uchunguzi wa awali, miili iliyokuwa nje ya gari ilibainika ni ya jinsia ya kike na ndani ya gari kiti cha nyuma ulionekana mwili mwingine ambao umeungua moto hadi kupoteza sura na kutotambulika na jinsia gani hadi pale baadaye walipofanikiwa kugundua kuwa ni jinsia ya kike pia. Ayo TV imefika kijiji cha Bagamoyo, kata ya Bagamoyo, halmashauri ya wilaya ya Korogwe mjini mkoani Tanga, ambapo familia hiyo ilikuwa inaishi na kuongea na ndugu jamaa na majirani ambao wameelezea kusikitishwa na vifo hivyo, na wamesema wakati tukio linatokea baba wa familia hiyo alikuwa Dar es Salaam, lakini kwa sasa amerejea kutoka Dar es Salaam na yuko hapo Korogwe kwa ajili ya kuendelea taratibu za mazishi ambapo miili itaagwa hii leo. Jeshi la polisi limesema linaendelea na uchunguzi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya uchunguzi ili kubaini wanaofanya tukio hilo ni watu gani ili waweze kukamatwa na kufikishwa mahakamani. Mimi ni Bakari Chijumba.
Mimi naitwa Mwalimu Mrita, ni jirani wa marehemu Joan. Mimi nimemfahamu tangu alipokuwa na kiwanja hapa, kwa sababu mimi ndio nimeanza kuishi hapa kabla yake. Na baada ya kujenga, kwa kweli nilimpokea kama jirani yangu, kama ndugu yangu.
Ndio, pandisha kidogo maiki. Ehe.
Tumeishi naye vizuri, ni jirani mwema, na mtoto wake tulikuwa tunaishi kama mtoto wetu. Kwa hiyo nimepokea hii taarifa kwa mshtuko na kwa maumivu makali sana. Nikiwa kama jirani, lakini pia nimekuwa na insecurity kubwa kwa sababu sisi wenyewe hatujui usalama wetu kwamba maisha yetu yataendaje. Kwa kweli ni kwangu lina maumivu na kipekee ni jambo ambalo ni la kutisha na la kuogopesha sana.
Mm.
Ndio.
Au sawa, pengine labda wakati unapokea taarifa hizi ilikuwa ni saa ngapi? Ulikuwa wapi?
Nimepokea hizi taarifa baada ya kutoka kazini saa 9. Ndio.
Pole sana.
Asante sana.
Pole sana.